Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na durusu zetu hizi za mwezi wa Ramadhani, na leo tuangalie moja katika masail za kifiqhi ili tupate faida katika upande wa fiqhi. Leo tutazame aina moja ya mauziano, biashara baina ya muuzaji na mwenye kununua. Kama mnavyojua kwamba Uislamu umeweka taratibu zote za mauzo yawe namna gani na ununuaji uwe namna gani. Yote haya ni kwa kuepuka watu wasije kaliana mali zao kwa njia ya haramu. Sasa kama unavyojua kwamba ilivyo hasa katika biashara ni kwamba chenye kuuzwa kiwepo na thamani ya kununulia kitu hicho iwepo, ipatikane katika wakati ambapo kwamba mauziano yanafanyika baina ya wenye kuuziana. Lakini kuna aina moja ya biashara, basi hii imepewa exception. Ingawa je, imepewa exception au haikupewa exception, hawajakubaliana, lakini wamekubaliana juu ya biashara yenyewe. Biashara hii ni biashara inayoitwa bai'u salami, bai'u as-salam. Biashara hii ni biashara ambayo kwamba mtu au wauzianaji wawili, mwenye kuuza anamwambia mwenye kununua kwamba nipe shilingi 2,000 kabisa, ukifika mwezi fulani, tarehe fulani, siku fulani, nitakupa bidhaa yako, bidhaa kadhaa. Bidhaa hiyo ikiwa ni yenye kupimwa, basi ni kilo kadhaa, tuchukulie ni mchele. Kwa hivyo mchele huo uwe ni mchele ambao kwamba sifa zote zinafahamika. Halikadhalika ikiwa si mchele, iwe ni kitu ambacho kwamba sifa zake zote zinafahamika. Haiwezekani ikawa mmoja kampunja mwingine au kamfanyia gharar, kamfanyia ujanja. Kwa hivyo kama ni mchele, mchele huu bwana utakuwa ni mchele wa pichori. Pichori uko aina kwa aina, pichori aina fulani. Kuna pichori namna tofauti, kuna thamar sijui, kuna sijui makubuli, kuna kitu gani, kuna michele mingi. Kwa hivyo aina hii ndio nitakukupa. Na ikiwa michele ya aina hiyo inatoka nchi mbalimbali, basi amwambie wa nchi fulani. Yote kila kitu mpaka iwe kitu kimejulikana sifa zake kamili na kilo zake kamili na tarehe ya kumpa na mahala ambapo kwamba atampa, yote tutakabidhiana pahala fulani. Hii ni biashara ambayo kwamba imeruhusiwa, ambayo ni kinyume kwa mujibu wa maulama wengi, ni kinyume na ile kanuni ya ujumla kwamba biashara lazima iwe watu wanapeana hapo kwa hapo. Dalili ya kusihi biashara hii ni hadithi ambayo kwamba kwanza Ibn Abbas kabla hadithi alisema maneno haya, alisema ashhadu anna salaf almadhmun ila ajalin musamma qad ahallahu Allah, nashuhudia kwamba uuzianaji huu wa kumpa mtu kitu mwanzo, kumpa pesa mwanzo alafu aje kukupa bidhaa yako, basi ambao kwamba una dhamana, una hakika kupatikana kile kitu, basi biashara namna hii ni jambo ambalo kwamba linajuzu, ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kahalalisha, lakini kama alivyosema ila ajali musamma, kuwe na muda ambao kwamba unafahamika mpaka lini. Halafu baada ya hapo Ibn Abbas akasoma aya ya Qur'ani ya kusema ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidaini ila ajali musamma faktubu, enyi mlioamini mtapodaiana basi deni hilo, yani mpaka kufikia muda maalumu, basi liandikeni deni lenu hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam halikadhalika kule Madina aliwakuta watu wanafanya muamala huu, na akasema kwamba man aslafa fi shay fa fi kailin ma'lum wa waznin ma'lum, ila ajalin ma'lum. Mtu ambaye kwamba atafanya biashara hii ya as-salaf, as-salam, bai salam, akakopesha kwanza, akatanguliza kutoa thamani yani, basi ili baadaye aje atoe ile biashara yenyewe, basi iwe ni kwa kipimo maalum. Ikiwa kipimo hicho ni kail, yani kipimo kama pishi, basi ikiwe ni pishi maalum, au wazn maalum, ikiwa ni kupima kama kwa kilo au ratili, basi pia hali kadhalika iwe ni kipimo maalum cha ratili au cha kilo, kinajulikana ni kipi, ila ajali maalum, hali kadhalika kuwe na wakati maalum. Kwa hivyo anaweza mtu kutoa pesa kabisa, sasa hivi shilingi zangu 3,000, 4,000, 20,000, 200,000, 300,000, uje unipe bidhaa siku fulani. Lakini sharti kama nilivyosema, zingatia sharti. Kwa masharti hayo, bidhaa hiyo iwe inaweza kudhibitika sifa zake zote, ambapo kwamba haiwezekani kuja kutokea ulalamishi na kudhulumiana, kwa sababu biashara iko wazi. Kwa hivyo yanaingia mambo yote ambayo kwamba unaweza kuyadhibiti, kama ni gari, kama ni kitu kingine kile, kama ni baskeli, kitu chochote ambacho kwamba kinadhibitika. Cha muhimu ni kwamba kitu kiwe kinadhibitika. Kwa hivyo kama gari, gari aina gani? Toyota bwana. Toyota gani? Corolla. Corolla gani? Corolla 1.5, 1.8. Rangi gani? Nataka rangi fulani. Kila kitu mumaliziane, kila kitu. Akija nakupa hii hapa. Modeli gani? Modeli fulani. Kwa hivyo anakupa gari yako hii hapa na pesa zako zile umetangulia kumpa. Biashara namna hiyo inafaa, hakuna mushkila wote insha Allah tabaraka taala, kama zilivyoonyesha hadithi. Kwa hivyo masharti yake kwanza ni hayo. Kwanza iwe ni kitu ambacho kwamba kinafahamika jinsi yake na kipimo chake, kama ni kitu cha kupimwa. Halafu vile vile iwe ni kitu ambacho kwamba kwa kawaida kinapatikana katika mikono ya watu, sio kitu nasema kitu ambacho kwamba hakipatikani. Kitu mnawekeana kwamba nakupa shilingi zangu 20,000 hizi uje unipe samaki mwezi wa 5. Samaki gani? Nguru. Pengine mwezi ule nguru hapatikani. Ewa. Kwa hivyo hii haitokubalika, haikubaliki namna hiyo, biashara namna hiyo. Kitu kiwe ni kitu ambacho kwamba kinapatikana. Au mfano vile vile wanatoa wenye ilmu mfano, nakupa pesa zangu hizi ili uje unipe nyama ya nyati. Nyati ni mnyama yuko porini, unaweza kumpata, unaweza kumkosa. Kwa hivyo hayo yote hayakubaliani. Halafu kuna masharti mengine, sharti ambayo kwamba inaambatana au inahusiana na malipo, yani ile pesa yenyewe utakayolipa, je, ni kiwango gani? Lazima ajue. Kwa hivyo kama mimi nalipa kama ni 20,000 riale, 20,000 shilingi, 20,000 dola, zote hizo lazima zijulikane tangu mwanzo. Tena basi si hivyo tu, lazima malipo yawe pale pale katika kikao chenu, makubaliano yenu, sio kama nitakupa baadaye, kwa sababu ukisema nitakupa baadaye itakuwa ni kuuziana deni kwa deni, na kuuziana deni kwa deni katika sharia imekatazwa. Kwa hivyo natarajia ndugu Waislamu kwamba tumepata faida kidogo katika darasa hii ya leo, katika hii aina hii ya mauziano ambayo kwamba inaitwa bai'u salami, lakini masharti yake ni kama hayo. Kwa hivyo fanya biashara muzingatie hayo masharti mnapouziana. Aqulu ma qad sami'tumuhu wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.